Nikaenda hospitali, akapima akakuta na malaria, UTI na typhoid, akatibiwa. Lakini baada ya mwezi ile hali tena ikarudi. Daktari akamshauri basi nikuchome sindano za UTI za mishipa. Akamchoma kule zile sindano. Baada ya kuchomwa zile sindano ndio nikaanza kumuona sasa amekuwa kama vile mtu mwenye kiharusi, anatetemeka, mguu mmoja anaburuza, anauvuta. Nikawa nashangaa huyu mbona hivyo? Ikabidi niamue niende hospitali ya mkoa. Nikaenda naye. Kufika hospitali ya mkoa wakasema sasa hili tatizo sisi kwetu hapa hatuliwezi, labda tunakushauri uende Muhimbili. Nilipewa rufaa niende Muhimbili, lakini kutokana na jinsi uwezo wa kumpata hiyo pesa kama milioni 5 kumpeleka huko Muhimbili sina. Kwa hiyo kwenda kumuomba Mheshimiwa Rais anisaidie, Waziri wa Afya Ummy Mwalimu pia naomba mwanamke mwenzangu anisaidie. Na waomba Tanzania wenzangu nisaidie ili niokoe maisha ya mwanangu kwa sababu ndio tegemezi langu. Namba zangu za simu ni 065 300 701.
Kwa hiyo tukapata jitihada, tukaweza kujichangisha kidogo, tukapata vifedha vya kumsaidia kwanza mama aweze kupata chakula na matibabu ya mgonjwa. Lakini tukaona kuna haja sasa ya sisi wenyewe kama wadau kuweza kuchangishana, lakini pia na kuweza kutafuta waandishi habari kama nyie ili muweze kutusaidia na mama kulingana na hali alionayo ni ngumu. Na sisi wenyewe kama marafiki tunaendelea kujichangisha, lakini ndio kama hivyo, wengine tumesoma, kuna wachache walioajiriwa, wengine hawajaajiriwa, kwa hiyo vipato vyenyewe ndio hivyo vya chini. Kwa hiyo tukaona licha ya kwamba na sisi tunapambana kuweza kuokoa maisha ya mwenzetu, lakini kuna haja kuweza kushirikisha wadau wengine waweze kutusaidia, kwa sababu mpaka saizi hali ya mgonjwa yenyewe ndio kama hivyo tunavyoiona ni ngumu kweli kweli, na sisi kama marafiki wenyewe hatutoweza. Lakini na ukiangalia matibabu na aina ya ugonjwa alionao unahitaji zaidi matibabu ya kina. Kwa hiyo tunaomba wadau na pamoja na marafiki wengine, ikiwezekana hata na serikali yenyewe na watu wengine mbalimbali wenye uwezo wa kutusaidia waweze kutusaidia tupate fedha kuweza kumsaidia mwenzetu, na tuna imani ataweza kupona akipata matibabu ya kina. Na isitoshe ndo huyu unavyomuona ni tegemezi, ndo aliyekuwa anamsaidia mama, ndo kama hivyo unavyoona na mama mwenyewe kipato ni kidogo. Kwa hiyo tuna imani tukisaidiwa na watu wenye mioyo, nadhani watu wengi sana wenye mioyo mizuri watatusaidia ili mwisho wa siku mgonjwa aweze kupata nafuu.
Huyu ni ndugu yetu Haruna Athman ambaye anaumwa na alipatikana na uvimbe kwenye ubongo, na hapa huu ni mwaka wa tatu sasa toka alivyopata matatizo haya. Hawezi kunyanyuka, hawezi kukaa na hawezi kuongea na hawezi kufanya kitu chochote. Kwa hiyo mama yake mzazi ndiye anayewajibika kwa namna yoyote kuhakikisha kwamba anaweza kupata huduma za hapa na pale. Lakini katika kuhangaika na kuweza kupata huduma, amekwenda Muhimbili, amepata huduma ya awali ya kugundua ugonjwa, kubaini ugonjwa, lakini gharama zinazohitajika ni zaidi ya milioni 5 ili aweze kupatiwa matibabu. Na mama yake ameshindwa kwa sababu mama hana kipato kingine chochote cha kuweza kupata fedha hizi. Kama Mtanzania, kama ndugu jamaa na rafiki, tuweze kumsaidia ndugu yetu ili aweze kupata matibabu. Nikiripoti kutoka katika eneo la 88 Manispaa ya Morogoro, Hussein Nuha, Saro TV.